Madilu oye! Ilininda oye! Kwa majina naitwa Lawi Nicholas Mnyanga, ni mkurugenzi wa kampuni ya ardhi. Sisi kama kampuni, nikiwepo mimi kama mkurugenzi na mkurugenzi mwenzangu Josiah John Roga, tunafanya kazi za upimaji wa ardhi, tunafanya kazi za usimamizi wa ardhi, ujenzi, tunafanya kazi za kuchora ramani za majengo, tunafanya kazi za urasimishaji, tunafanya kazi za ujenzi, tunafanya kazi pia za kusimamia nyumba, kwa maana nyumba za wapangaji wawili. Namba za simu ni 0765 85 57 08. Hiyo ni ya kwangu Lawi Mnyanga. Ipo pia ya mkurugenzi mwenzangu 0766 6669 68. Hiyo ya mkurugenzi wa pili Josiah John Luoga. Kwa hiyo sisi kama kampuni tumedhamini mashindano haya. Tunaona siku hizi mnalegalega hata kwenye timu, naona kidogo kuna ulegevu kwa sababu vijana wanakunywa sana. Kunywa sana master na nini, kidogo hilo limekuwa ni tatizo. Kwa hiyo tujaribu kupunguza ulevi, tujikite kwenye michezo, tujikite kwenye kilimo. Tukitoka kwa shambani tuingie uwanjani tufanye mazoezi. Nimepewa taarifa hapa, hata mazoezi sidhani kama mnafanya. Kama mnafanya ni kidogo sana. Lakini na kumbukumbu kwamba niliwaletea na mipira mara ya kwanza ili angalau muende kufanya mazoezi, lakini mwitikio wa mazoezi ni mdogo.
Amepunguza maneno tu makali, wanaendekeza ulevi na mapenzi. Jamani, haya mambo tuachane nayo, tujikite kufanya kazi. Hii michezo, tukitoka shambani, njoo fanya zako michezo, cheza mpira wako, unarudi zako, mwili upo safi, unaenda nyumbani, unaoga, tulia na mke wako, fanya maendeleo. Hizo ndo ajenda ambazo tunataka vijana zitutawale saizi. Hiyo ndio ajenda ambayo nataka tuende nayo. Tarehe 27 nenda kachague kiongozi. Kama umegombea, subiri ukachaguliwe tarehe 27. Tutakuchagua kwa kishindo kwa sababu tunakuona unafanya kazi, unatumikia nchi, unaitumikia familia yako, tutakuchagua.
Hapo vipi? Madilu oye! Kampuni yetu tumekubaliana kwamba tutatoa zawadi kwa mshindi wa kwanza atapata shilingi 500,000. Mshindi wa pili atapata shilingi 300,000. Mshindi wa tatu atapata shilingi 200,000. Na wengine wanaoshiriki tutaangalia jinsi tunavyokwenda na ligi yetu, lazima na wenyewe watapata bakshishi. Lakini kwa leo, kwa kuwa Madilu walishapewa mpira hapa zaidi ya miwili, leo tutatoa mipira mitano kwenye timu tano na vifaa kwa ajili ya kuendeshea zoezi hili.
Kata ya Madilu katika serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan imeweza kupata takriban bilioni 1.3. Tupige makofi kuishukuru serikali. Lakini kama haitoshi, wiki tatu zilizopita tulikuwa na baraza la madiwani na tulikuwa na mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge alisema kwa sauti kuu kwamba kilio kikubwa cha kata ya Madilu ni kupata kituo cha afya. Uongo kweli? Uongo kweli? Mheshimiwa mbunge alituthibitishia kwamba anapigana kiume ili Madilu iweze kupata kituo cha afya. Kwa kupiga makofi mengi ni tunaendelea kumwombea mheshimiwa mbunge aweze kutufanikishia. Makofi hayatoshi, makofi mengi tafadhali. Ndugu zangu, pamoja na hayo, pamoja na kupongeza kote huko na kuishukuru serikali kwa miradi ambayo imeweza kufika hapa, mimi binafsi nawatakia uchaguzi mwema tarehe 27. Niwaombe kama mlivyojitokeza kujiandikisha, mjitokeze pia kupiga kura kwa ajili ya kutumia haki yenu kwa ajili ya kuwachagua viongozi mnaowahitaji. Lakini niwaombe kampuni ya Jollam, msisite kuweza kutoa support katika shughuli zetu na taasisi zetu za elimu.
Taasisi za afya, lakini kuendelea kuimarisha michezo kwa vijana, lakini pia kwa wanafunzi. Na niombe muendelee na moyo huu, sio kuishia mwaka huu tu, muendelee na mwakani na miaka mingine ijayo.
Takribani 5,000. Ndugu zangu, kwa umoja wetu, pale ulipojiandikisha unatakiwa kwenda kupiga kura bila kukosa. Zoezi la uandikishaji lilikuwa kwa siku 10. Kimsingi uchaguzi ni wa masaa 10. Kwa hiyo mnaweza kuona ni kwa namna gani muda wa uchaguzi ni mchache. Kwa maana hiyo basi, kwa unyenyekevu mkubwa ninawaomba sana sana tuweze kwenda kupiga kura bila kukosa. Ligi hii muda huu inazinduliwa hapa, lakini pia inazinduliwa pale Manga. Mtendaji wa kijiji cha Manga na msimamizi wa uchaguzi ngazi ya kijiji cha Manga, Davis Chale yuko pale, ananiwakilisha pale na anatuwakilisha sote viongozi.
Jina langu naitwa Isaya Diani Mtega. Cha kwanza namshukuru Mungu kwa wadhamini kutupa changamoto kama hii. Tunategemea waongezeke watu wengine kwa kusapoti hii changamoto ili vijana kama vijana wa Madilu tuwe kipaumbele kwa michezo. Aliyedhamini hii ligi ni kweli amesema tunaelekeza sana vinywaji master, ndio ni kweli hatukatae, ila kwa saizi kwa changamoto iliyotokea hii kwa ligi hii tunawaahidi kabisa hatuta tena kunywa vi master.
Majina mimi naitwa Stanislaus Mwanyika. Kwanza awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu, michezo imechezwa salama. Maandalizi yako vizuri kwa pande zote mbili kati ya Madilu na Ilininda, lakini wenzetu wa Madilu watuzidi kete, wametuadhibu kwa goli 3-0. Ndio nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa mechi bado inaendelea. Tutajiuliza mechi inayofuata kwa sababu Jumatano tuna mechi zaidi katika Ilininda na Ilawa. Basi tutajiuliza tuone napo mpira unakuwaje. Nawashukuru waandalizi wa michezo kwamba waandalizi wa mashindano haya Jolamo Cup tunawashukuru, wanahamasisha kwamba uchaguzi wa tarehe 27 watu wajitokeze kutokana na hamasa ya michezo. Tumeona vijana wamesikika na wamesikia, hivyo najua tarehe 27 mambo yatakuwa mazuri, watu wataenda kupiga uchaguzi.
Ujumbe wa kampuni ya Jolam, tujitokeze kwa wingi tarehe 27 tukapige kura kuwachagua viongozi wetu wa serikali za mitaa, kuanzia mwenyekiti wa kijiji na kamati yake, wenyeviti wa vitongoji wote. Hawa ndio wa kutuletea maendeleo, hawa ndio kiini, ndio chanzo cha maendeleo haya tunayoyaona. Kwa hiyo twende tusibeze kwa kadri tulivyojiandikisha. Hivyo hivyo tarehe 27 tujitokeze kwa wingi tukapige kura. Kama wamepita yupo peke yake, anaenda kupigwa kura ya ndio au hapana. Si tunaijua hiyo? Sasa hivi hakuna kupita bila kupingwa.
Tunawapenda sana, na mwakani ligi ni endelevu miaka yote ambayo kampuni itakuwa inaishi na ligi itakuwa inaendelea kwenye kata ya Madilu. Kwa hiyo mwakani tutatafuta namna nzuri ya kuungwa mkono na wenzetu wadhamini wengine, ili ikiwezekana tupandishe zawadi tutakazoziandaa kwa ajili ya ligi yetu.
Amina.